Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha ndani ya Qur'ani ya kwamba ametuleta hapa ulimwenguni kwa muda maalum, na muda ule ukimalizika kwa namna alivyoupanga yeye, tutaondoka hapa ulimwenguni. Na maisha tunayokwenda kukutana nayo baada ya hapa, kupata mazuri au kinyume chake, inategemea hapa tuliishije. Kwa sababu hiyo, Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake akatupa misimu maalum ambayo tukiitumia vizuri, misimu ile inakuwa ni ya kuchuma mambo mazuri kwa namna anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Na miongoni mwa misimu hiyo ni ile miezi minne mitukufu ambayo tumo katika mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab kama ilivyo mingine mitukufu ni misimu ya kuchuma kheri, kufanya bidii kuchuma yaliyo mazuri. Lakini tumeambiwa tusidhulumu ndani yake nafsi zetu kwa kufanya asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Kwa kuwa muda wetu tuliowekewa katika ulimwengu anayeujua ni yeye, utaisha lini. Busara kila inapotokea misimu ya namna hii kuitumia vizuri katika kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itakufa. Na kwa kuwa hatujui tutaondoka lini, lakini uhakika wa kuondoka ndio huu Mwenyezi Mungu anatuambia na tunashuhudia kila siku. Busara ni kutumia muda ulio nao ambao hujui utakwisha lini, kufanya mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Kwenye kufa tunaambiwa miongoni mwa namna ya vifo vinavyotokea na tunashuhudia ni vile vinavyoitwa mautul ghafla, sudden death. Mtu anaonekana na afya, hana tatizo lolote, anaingia kulala, mnaagana, lakini siku ya pili haamki. Anaonekana na afya, anaingia kwenye kufanya mazoezi, huko huko kwenye mazoezi anadondoka, haamki. Wataalamu wameeleza sudden death ni kifo cha namna gani, lakini pia wanakubali kwamba kuna wakati hicho kifo cha ghafla hata haijulikani sababu yake ni nini. Ile kidaktari hawezi kueleza hii sababu yake ni nini, lakini ndo amekufa huyo. Na mara nyingi inatokea watu wanakuja kugundua baadaye, alilala hakuamka, vyovyote itakavyokuwa. Na wao wanakadiria sasa kwamba kati ya watu milioni 4 mpaka 5 kila mwaka wanakufa vifo vya namna hii, mautul ghafla, sudden death. Kwetu sisi Waislamu hatusemi ghafla kwa maana hiyo wanaoikusudia wao, kwa sababu sisi tunajua kullu nafsin dha'iqatul maut.
Sisi tunatakiwa kila dakika, kila sekunde tulionayo tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu inayofuata hatujui tutakuwepo au la. Sisi tunajua kila ukivuta pumzi ndani huna hakika utakuwa nayo ya kutoa nje au la. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, akthiru dhikra hadhimi ladhat, fanyeni wingi wa kumkumbuka mkatisha raha, yani umauti. Kila unapofanya wingi wa kukumbuka na kujua kwamba wewe ni mtu wa kufa, inakutayarisha kuwa na tahadhari nini unasema. Isije kuwa kwenye kile unachosema na kifo kinakukuta na ulichokuwa unasema ni fitna. Isije kuwa kile unachofanya na umauti unakukuta na ulichofanya ni dhulma. Akthiru dhikra hadhimi ladhat, fanyeni wingi wa kumkumbuka mkatisha raha. Ni kama vile tujiandae, hata ikitokea kinachoitwa kifo cha ghafla, unakufa ukiwa katika namna anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tufanye wingi wa kumkumbuka mkatisha raha. Tumo ndani ya msimu katika misimu kwenye mwaka ya kufanya wingi wa kuchuma kheri. Tutumie vizuri huku tukifahamu, tusijipumbaze. Hakuna anayejua ataondoka lini hapa ulimwenguni. Wapo tulikuwa tunaswali nao, wakati mwingine ilikuwa Ijumaa kama leo, wametoka pale nje, mtu akaanguka na umri wake ukaishia hapo. Tunao tumeishi nao, tuliowagana nao wameingia kulala, hawakuamka tena. Ili mradi tumeshuhudia vifo vya namna hiyo vikithibitisha na kutujulisha sisi hakuna anayejua mwisho wake utakuwa lini na wapi. Hii maana yake, chukua tahadhari. Usiseme naenda leo tu, pengine leo ndo umauti unakukuta huko ulikokwenda unakojua kuwa hakufai. Wala usiseme nafanya leo tu, watu wote wanafanya, kwa nini mimi iwe hivi? Ngoja nifanye leo. Hujui mwisho wako lini. Kifo cha ghafla au vifo vya ghafla tunavyovishuhudia vina masomo ndani yake. Somo la kwanza ni kukujulisha wewe na mimi kwamba wakati wowote ule tunaweza kufa. Kwa hivyo tufanye maandalizi. Na tena vifo vya ghafla wanasema mara nyingi hutokea kwa wale watu wanaoonekana wana afya njema, vijana. Wataalamu wengine wanasema kati ya miaka 40 mpaka 60 ndio inatokea sana, kijana kabisa. Kwa hiyo kifo cha ghafla kikufundishe kuwa unaweza kufa wakati wowote. Na kwa hivyo basi vizuri kushikamana na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhiriki maziko Akalia mpaka mchanga ule pale ukaroa machozi yake, kisha akasema limithli hadha fa'iddu, kwa mfano huu mmeshuhudia tumemzika mwenzenu, jiandaeni. Na kila mmoja wetu anajua maandalizi yanayohitajika ni yepi. Kifo cha ghafla au vifo vya ghafla, darasa jingine tunalopata ni kwamba tufanye haraka kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Usiseme kuanzia wiki ijayo ndo sasa nitaanza kuswali mpaka watu wote watajua mimi nani. Yale yote najua ninayo madhambi, lakini kutubia nitaanza mwezi ujao. Hapana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man lazima alistighfar, mwenye kukamatana akashikamana hasana kumwomba Mungu msamaha, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Mwenyezi Mungu anamjalia kwenye kila mambo yanayomshughulisha kwenye moyo mazito, anampa faraja. Wa min kulli dhiqin makhraja, na kwenye kila dhiki anampa njia ya kutoka kwenye dhiki ile. Warazaqahu min haythu la yahtasib, na anampa riziki pasi na kutegemea. Ukishikamana na kumwomba Mungu msamaha kwa kujua kwamba kuna kifo cha ghafla, na wewe huwezi kusema mimi simo katika wale, hujui. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kujua wapo wanaoingia kulala hawaamki tena, anasema man qala hina yawi ila firashihi, mtu akisema wakati sasa anakwenda kwenye godoro lake, anakwenda kulala, astaghfirullah, na kuomba msamaha Mwenyezi Mungu, alladhi la ilaha illa huwa, na muomba msamaha Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola isipokuwa yeye, alhayyul qayyum, wa atubu ilayhi, aliye hai ambaye hafi na ninatubu kwake. Anasema akisema mara tatu anasamehewa madhambi yake. Kifo cha ghafla kinatufundisha lazima ushikamane kila mara na kumuomba Mungu msamaha. Mwenyezi Mungu anatuambia katika surati Luqman aya ya 34, wama tadri nafsum madha taksibu ghadan, hakuna nafsi yoyote inayojua itachuma nini kesho. Hakuna. Wama tadri nafsum bi ayi ardhin tamut, na hakuna nafsi yoyote inajua itafia kwenye ardhi gani. Maana yake nini? Maana yake tuchukue tahadhari kwa kutenda yaliyo mema, kuyakimbia yaliyo mabaya, kutumia vizuri msimu huu wa mwezi wa Rajab kuelekea Shaabani, Ramadhani, kuwa ndio kipindi cha kuyakimbia asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Hakuna hata moja asilolipenda na kuliridhia ambalo utasema nilikuwa sijui. Kifo cha ghafla kinatufundisha kama unazo amana za watu, wenyewe wanataka amana zao na unao uwezo wa kuwapa, wape, kwa sababu hujui utakuwa kwa muda gani hapa. Tena uzuri wa amana za watu, Mwenyezi Mungu pia anaamrisha, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Mungu anawaamrisha mrejeshe amana kwa wenyewe. Kifo cha ghafla kinakufundisha hivyo. Kama unazo amana za watu, rejesha kwa wenyewe. Kama una mali za yatima unashikilia, wenyewe washakuwa watu wazima, wape. Usitafute visingizio vya kuendelea kushikilia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika dua zake alizokuwa akiomba ni hii: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik, Mwenyezi Mungu, mimi najilinda kwako kwa kuondoka neema ulizonipa zisiondoke.
Na namna nzuri ya kulinda neema ulizonazo isiondoke ni kukimbia maasi. Ukipewa neema na ukadumu kwenye maasi zitaondoka tu. Watahawuli afiatik, na najilinda kwako na kubadilisha afya ulionipa. Umenipa afya usije ukanibadilishia kunipa maradhi. Wafujaati nikmatik, na najilinda kwako na ghadhabu zako za ghafla. Ghadhabu za ghafla, adhabu ya ghafla haitoi hata nafasi ya kutubu. Kwa hiyo najilinda kwako Mwenyezi Mungu, usinipe hii. Wa jamii sakhatik, na najilinda kwako na ghadhabu zako na hasira zako zote mimi ziniepuke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشرة بشرين بالجنة وأزواجنا بك وما وصبته ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفahshaء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
Allahu akbar, Allah.